News, Nairobi.
Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kwa mara nyingine tena amewashutumu wale wanaopinga ripoti ya BBI kwa kueneza propaganda na kuwapotosha Wakenya kuhusu yaliyo ndani ya ripoti hiyo. Raila alikuwa akizungumza mjini Kisumu baada ya kukutana na kundi la magavana kutoka eneo la Magharibi na Nyanza.
Jumapili mjini Kisumu, magavana hawa wanane kati ya 11 katika majimbo ya Nyanza na Magharibi walifika hapa kuhudhuria mkutano wa dharura na Raila Odinga, ajenda kuu ikiwa ni ripoti ya BBI na vilevile kupanga mikakati ya kuhamasisha Wakenya juu ya ripoti hiyo.
As leaders from this region, we are convinced that the BBI document is a vast improvement on the Constitution of 2010 and responds to the challenges that have come to fore in the last decade. We support it without reservation at this stage. We urge our people to come out and support it.
Lakini kwa Raila Odinga kuna baadhi ya masuala ya kupotosha yanayoenezwa kuhusu ripoti hii ambayo alikuwa anataka kueleza Wakenya kwa kina.
I've seen in the media today allegations that this draft amendment is introducing the imperial presidency. I have myself been very much part and parcel of the struggle for reforms and for change, and will never be party to any amendment which will recreate imperial presidency.
Mbali na hayo, Raila aliwakosoa wale ambao wamekuwa wakisema kuwa ripoti ya BBI iwapo mapendekezo yake yatatekelezwa, basi mahakama haitakuwa na nguvu inayostahili.
The judiciary is supposed to dispense justice. But sometimes there have been complaints that the judiciary itself has been compromised. Sometimes that there have been judges on the take and make rulings which are not in according to the law. So where do wananchi go and raise their complaints? That's the reason why this office is being created, that you have now an institution where wananchi can go to make their complaints. Ombudsman, there's going to be a process of panel to interview and select names to the president, maybe 3 names, from which the president will choose one, and then forward to the National Assembly. Then Parliament will then do the vetting, as has been the case in the past. And once the Parliament has vetted, then the president, in his capacity as the head of state, will appoint the ombudsman. I don't know how that interferes with the independence of the judiciary.
Kisha akachukua fursa hiyo kuwaeleza Wakenya kuhusu pendekezo la kuwa na afisi ya waziri mkuu na manaibu wake.
The Prime Minister and his deputies were members of Parliament. I was a member of Parliament for Lang'ata at that time, and my primary salary was that of being a member of Parliament for Lang'ata. I was only earning additional allowances for my executive functions in the government. The same thing applied to my 2 deputies. They are both members of Parliament.
Wakenya watapata nafasi ya kusoma mswada wa BBI kufikia Ijumaa wiki ijayo, wakati shughuli ya kukusanya sahihi kuiunga mkono itakapoanza rasmi. Kevin Ogutu, KTN News, Kisumu.
Na saa chache tu kabla ya Waziri wa Elimu George